KTN leo mtazamaji, ambapo wazazi na wanafunzi walio katika shule za msingi na upili hapa nchini waligutushwa baada ya Wizara ya Elimu kutangaza kwa ghafla amri ya kufunga shule zote mapema hii leo. Msongamano mkubwa umeshuhudiwa katika baadhi ya vituo vya magari ya usafiri wakati wanafunzi wakijaribu kutafuta usafiri wa kurejea nyumbani, huku wazazi na walimu wakilalama kuwa hawakuwa wamearifiwa mapema kuhusu hatua hiyo na imeathiri mipango yao. Mwanahabari Willy Lusige na taarifa zaidi.
Zikiwa zimesalia chini ya siku 6 kabla ya uchaguzi mkuu ujao, wazazi, walimu pamoja na wanafunzi wamekuwa katika mahangaiko leo. Wazazi walio na watoto wao katika shule za mabweni wamekuwa katika pilka pilka za kwenda kuwachukua au kutuma nauli, wengi wakilalamikia gharama ya ziada kipindi hiki ambapo Wakenya wengi wanashuhudia ugumu wa maisha. Wengi walitarajia kwamba shule zingefungwa mwishoni mwa juma.
Tulipata message tunafaa kuwachukua on Thursday. So mimi kama sahii nimewacha job nikakuja leo kumchukua na sikukuwa ready kumchukua leo.
Those are the challenges as parents you are facing now, because there's nothing we can do once a decision has been made by the government. It doesn't have an option. You have to abide by it.
Msongamano mkubwa umeshuhudiwa katika vituo mbalimbali vya magari ya usafiri nchini, idadi kubwa ya wasafiri wakiwa ni wanafunzi, na katika baadhi ya shule wanafunzi wengine wakiwa wamekwama wasijue pa kuelekea. Ishara tosha baadhi ya shule zitahitajika kuwapa malazi wanafunzi hao kabla ya kupata namna ya kusafiri kuelekea makwao. Shule pia hazikusazwa katika songombingo hii, walimu wakilalamikia kuwa licha ya kuwa ilikuwa lazima wanafunzi wangerejea majumbani kabla ya uchaguzi mkuu, haikuwa sawa kutolewa kwa taarifa hiyo bila ya kuwapa ilani ya muda wa kujipanga. Wale wa shule za msingi wakilalama kuwa hatua hiyo imewaathiri wanafunzi waliokuwa wanaofanya mtihani wa katikati ya muhula, hususan wale wa gredi ya 6.
How I wish that we were notified a bit earlier, based on the fact that the schools had some programs. As we speak right now, we were having an exam that had just started, and therefore children have been asked to stop all of a sudden to take their break. That those who will be able to finish, others will not be able to finish.
Na wanafunzi wakilalamika kuwa huenda watakuwa na muda mfupi wa kujiandaa kwa minajili ya mitihani ya kitaifa.
I feel excited going home, but at the same time, I am a candidate, and with the minimal time we have, it's really not a good thing because we have 4 months to KCPE.
Wizara ya Elimu ilichukua hatua hiyo ya kufunga shule ghafla kutokana na baadhi ya shule kutumika kama vituo vya upigaji kura katika uchaguzi ujao, huku IEBC ikitaka muda wa kutosha kuandaa vituo hivyo. Sasa Wizara ya Elimu ikisema shule zitafunguliwa tarehe 11, siku mbili baada ya uchaguzi huo, na huenda ufunguzi huo utaathirika kutokana na kitakachojiri baada ya uchaguzi.
Kabisa serikali hawatuangalii kwa sababu we just paid our fees just the other day, na sahii wakirudi bado tutalipa tena. And so tunafinyilika sisi wazazi.
They are going to be out of school. We'll have to give children enough assignment to keep them busy at home and engaged, because most of them are not voters. They are not going to vote. They'll be just in the house. They'll be reading.
Willy Lusige, KTN News, Nairobi.
Wakazi wa kaunti ya Turkana